Tukaweze kuingia kwa neno kutoka kitabu cha Exodus chapter 14, tusome hapo 15 alafu turuke 21. Inasema hivi: Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Sasa nisome hata 16. Inua fimbo yako na kuinyosha juu ya bahari, maji yatagawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Tuende 21, inasema hivi: Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari sehemu mbili, na katikati kukatokezea nchi kavu. Bwana asifiwe. Nataka tuongee habari kidogo, habari ya vile Mungu husaidia watu wake. Bwana asifiwe. Biblia inasema hapo sijasoma, ni Wanaisraeli wakati walikuwa wanatoka kule Misri. Bwana asifiwe. Walikutana na Red Sea. Bwana asifiwe, ama bahari la Shamu, na nyuma bado kulikuwa na adui zao. Hapa walifika wakashindwa sasa kutaendelea namna gani, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mose aliwaambia, nyinyi tulieni tu na msimame imara. Bwana asifiwe. Wakiendelea naye Musa akalilia Mungu, naye Mungu akamuuliza, mbona mnanililia? Ambia wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana asifiwe, waendelee na safari. Wakiangalia mbele ni sawa, kuna Red Sea nyuma, bado mambo si mazuri, maana kuna maadui wao wa Misri. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu akikwambia jambo anajuanga vile atafanya, anajuanga vile atatengeneza njia. Bwana asifiwe. Mungu haongeangi mambo mengi. Hapa ukiangalia Mungu ameambia Mose, inua fimbo lako. Bwana asifiwe. Alafu naye Mose akakubali kuinua fimbo lake. Bwana asifiwe. Hebu ona pale Mose aliambia watu wa Mungu, tulieni tu. Bwana asifiwe, na msimame imara. Naye Mungu akamwambia, inua fimbo lako. Bwana asifiwe. Mungu hakuongea sana, alimwambia tu inua fimbo lako, maana hii bahari itatawanyika. Bwana asifiwe. Ile kitu tunahitaji watu wa Mungu ni kusikia tu sauti na kujua tu Mungu anataka tukae aje, kwa sababu hao watu walikuwa wamefika mwisho, walikuwa wameshindwa kutakuaje. Lakini nashukuru Mungu maana Mose aliwaambia hawa wa Misri mnawaona, hamtawaona tena. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa ni mtu wa Mungu na alikuwa anajua vile Mungu hufanya kazi. Bwana asifiwe. Saa ingine huwa tunalemewa watu wa Mungu kwa sababu hatuelewi vile Mungu anafanya kazi, kwa sababu hatujaelewa huyu Mungu vizuri. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mose alikuwa anaelewa. Bwana asifiwe. Hao watu waliambiwa tulieni. Bwana asifiwe, tulieni tu. Hawakuambiwa mambo mengi, lakini wakati walikubali kutulia, naye Mungu akanena na Musa. Hapo ndipo alimwambia inua fimbo lako. Bwana asifiwe. Naye akainua na kukawa na njia. Biblia inasema wakati ule kulipatikana njia nchi kavu, hao watu wa Israeli walivuka. Baada ya kuvuka, ndio nao wa Misri walijaribu kuvuka. Nao Mose akaambiwa tena, inua tena fimbo lako ili hii bahari irudiane. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ameshamaliza kazi yenye alikuwa anataka kufanya. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anataka kukutengenezea njia, yeye mwenyewe anaweza fanya kitu. Bwana asifiwe, ndio aweze kukutengenezea njia. Na mtu wa Mungu mmoja, Mungu anaweza hata kuondoa hata watu wengine ili yule mtu akaweze kumsaidia. Hapa tunaona wana wa Israeli, Bwana asifiwe, Wakati waliambiwa waende mbele, Biblia inasema naye malaika wa Mungu naye akarudi nyuma. Bwana asifiwe, ili akaweze kuweka mipaka kati yao na wana wa Israeli. Bwana asifiwe, maana Mungu anakuanga na haja sana na watu wake, wale watu ameita. Bwana asifiwe, anajua kwa nini aliwaita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiitwa ni vyema kukubali, na Mungu akikwambia enda mbele unaenda. Ukiambiwa simama unasimama. Bwana asifiwe. Usiwahi kubali kwenda mbele za Mwenyezi Mungu ama waza, ni vyema tu kufuata instruction. Bwana asifiwe, maana ukifuata instruction naye Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hakuna siku kutakosa connection kati yako na Mungu. Hakuna wakati kutakuwa na gap, maana unajua wakati ule mmepelekana na Mungu vizuri, anakuanga pamoja na wewe. Hata ukiingia kwa shida anaona tu na anajua tu vile utatoka katika ile hali. Bwana asifiwe. Hao watu wakitoka Misri, Mungu alikuwa anajua tu watafika mahali pale na watashindwa kutaendeleaje, lakini Mungu alikuwa anajua vile atafanya wakifika mahali pale. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu maana Biblia inasema wangepita kwa mto Yordani, lakini Mungu akaona watarudi, maana ilikuwa njia fupi sana. Kwa hivyo ndivyo walizunguswa wakaenda njia ya bahari. Bwana asifiwe, ama njia refu. Kwa sababu gani? Mungu kuna mambo alikuwa anataka kuwafundisha katika hiyo njia ama hiyo safari. Bwana asifiwe. Na unaweza kuwa unapitia mambo, kumbe haujui Mungu anatengeneza njia. Bwana asifiwe. Unajua, sasa nikwambie, wakati ule mtu anaomba kazi, lazima kuna mwingine Mungu atatoa kwa kazi ndio amuingize mahali pale. Lazima kuna njia itatengenezeka ndio mtu wa Mungu akaweze kusaidika. Haijalishi vile mambo itakuwa, lakini Mungu akiamua, ameamua. Bwana asifiwe. Alikuwa ameamua wale watu watapitia pale kwa Red Sea na wale wengine watakufia pale, na hivyo ndivyo Mungu alifanya. Na imagine, Bwana asifiwe, hata kama walikuwa wameona hayo yote, walifika jangwani na kuanza kukosa kuona ukuu wa Mungu, wakaanza kuona hata ni kama Mose amejiita, wakaanza kuinukia Mose. Bwana asifiwe. Wakaanza kumwambia wewe, hata si Mungu alikuongelesha. Wacha nikuambie, wakati ule Mungu anafanya kazi, watu wengine wanaonanga ni kama hakuna njia, wanaonanga ni kama hata wakiambiwa tuende hivi, wanasema hapana, hapa hakuna njia, lakini Mungu anajuanga vile atafanya. Bwana asifiwe. Unaweza kuta hata kwa kanisa, unaweza kuta watu wameinukia mchungaji, wanaanza kumuinukia wakimwambia hatuoni ukitupeleka mahali, hatuoni. Wengine wanasema hata kama ni kuhubiri, kama ni mimi ningehubiri zaidi. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka, haukupewa ile kazi, ile kazi ilipewa mwenyewe, na sasa naye unafaa kufuata vile yule mwenyewe alipewa ile kazi, vile atakwambia, kwa sababu ataongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Mchungaji Mwaniki amenifurahisha sana wakati alikuwa anasema ati akikwambia ujitolee, hakwambiangi uweke pesa kwa hii namba. Bwana asifiwe, ati ndio simfikie. Hapana, maana amesema yule mtumishi amewekwa kwa ajili ya Mungu. Nao Biblia inasema yule mtu ambaye ni mtu wa Mungu amekubaliwa kukula hata sadaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anajuanga sababu, na ndio unaonanga we unaambiwa wenda kazi, naye anaambiwa kaa kwa madhabahu, ombea watu. Bwana asifiwe. Naye ukienda ukitafuta kama utapata giribiri, unapeleka 200 kwa kanisa. Bwana asifiwe. Na pia ukisema hautapea mwanadamu, hakuna wakati mtakutana na Mungu ndio mpee. Bwana asifiwe. Na unajua Biblia inasema namna gani? Kama mtu hatatoa, Bwana asifiwe, sikuweki woga. Kama mtu hatatoa, utakuwa unaweka pesa kwa mifuko ambayo imelaluka, utakuwa unafaa lakini usikii joto, utakuwa unakula lakini hakuna kusimba. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu ameweka yule mtumishi kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Hakuna siku hata moja utakutana na ngazi ambayo imeenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maombi, ukiomba ulemewe, unaenda kwa yule mtu wa Mungu, Unamwambia mi nimeomba na nimefika mwisho, naye mtumishi anakuwa pale ili asindikize yale maombi yako. Anasema Mungu anatenda, hata haongei sana. Bwana asifiwe. Na kusema kweli, kutoka pale unakuta mambo yameanza kubadilika. Hana alikuwa ameomba sana, lakini kuna siku alifika. Bwana asifiwe. Wakati alifika akaambiwa, kwani umekuwa ukilewa? Bwana asifiwe. Kila wakati ni kulewa, maana alikuwa, Bwana asifiwe, anatetemeka midomo yake. Akasema hapana, mimi sio mlevi, kuna yale mambo naomba mbele za Mwenyezi Mungu. Naye akaambiwa, Bwana asifiwe, na Eli, enda na upokee chochote kile unahitaji. Bwana asifiwe. Akaenda akapokea. Kwa nini alienda na kupokea? Si alikuwa anaomba tu, sio miaka yote aliomba, mbona hakuwa anapokea? Mpaka wakati mtumishi wa Mungu alinena jambo akasema, enda na upokee. Bwana asifiwe. Wakati ule isipokuwa ni sahihi, watu wa Safaricom wameweka nini? Wameweka si lazima utumbe pesa vibaya, unawekewa mahali pa no na yes. Kwa hivyo ukiona ile jina sio hiyo, unaweza ukareverse ile pesa. Lakini kuna wakati ilikuwa hakukuwa na hiyo nini, lakini haikuwa na hiyo nafasi, isipokuwa upige simu kwao uambie kuna mtu umetumia pesa vibaya. Bwana asifiwe. Lakini ugeenda tu wakati ule uende kwa wale watu ambao wanaitwa Safaricom customer care, Bwana asifiwe, ama sawa sana na hao. Hata ugeenda tu kwa mtu wa M-Pesa akipiga simu inasukuliwa haraka. Wewe umepiga mara 20 na isukuliwi. Kwa nini ya yule mtu wa M-Pesa inasukuliwa haraka? Kwa sababu ni agent wa M-Pesa, Bwana asifiwe. Ni agent wa Safaricom, wanamjua vizuri, wanamuelewa. Bwana asifiwe. Kwa nini watu hawaitangwi kila mtu? Kwa nini kila mtu si pastor? Kwa nini kila mtu si apostle? Kwa nini kila mtu sio mwalimu? Bwana asifiwe. Kila mtu aliitwa kwa sababu Mungu aliangalia na akaona yule mtu ataweza ile kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile kazi iko ni kuambia yule mtumishi wa Mungu, naomba tuombee hii, naomba tuombee hii. Na kutoka hapo unakuta mambo yamesonga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tu, Bwana asifiwe, mwenye amewekwa juu yako ni vyema tu na mtii tu, naye Mungu atakubariki. Ukiangalia Mose, walianza kumdharau, wakaanza, ukiangalia hata Dathan na Kora, Bwana asifiwe, hao watu mpaka dunia ikapasuka, mpaka ikameza watu 14,000. Kwa sababu gani? Walianza kudharau Mose na wakaona Mose ni kama hakuitwa. Bwana asifiwe. Hebu ona ndiye alitumika pale ndio awafukise kwa ile bahari. Bwana asifiwe. Hebu ona vile alitumika kuwaitisia mpaka nyama. Bwana asifiwe. Na wale watu pia hawakuwa wanaona kama kuna kitu anafanya, hivyo hivyo tu. Bwana asifiwe. Ndivyo tu wachungaji huombea watu. Unakuta mtu ameishi hapo kuomba, na wakati ataombewa ainuke, mwingine apokee gari mzuri, gari kubwa, anaanza kusema hapana, mi siwezi nikapaki gari hapa. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna mama mmoja wa kanisa fulani aliombewa sana na mtumishi wao. Bwana asifiwe. Akapata gari mzuri. Aliambia pastor, kama unataka nikujange kanisani, hamisa hii kanisa, mahali hapa si pazuri. Bwana asifiwe. Kwa nini si pazuri? Si hapo ndipo uliitisiwa hiyo gari. Bwana asifiwe. Mbona umeanza kuona si pazuri? Mbona umeanza kudharau mtumishi yule Mungu amekupea? Kwa sababu Mungu amekuinua kumuliko. Bwana asifiwe. Ukiinuliwa naye unamuinua. Bwana asifiwe. Si kutoroka kwa kanisa. Bwana asifiwe. Nataka kukwambia hivi, yale mambo unaona usijali. Bwana asifiwe. Nikiwa kama mtumishi wa Mungu, nami nitakwambia Mungu atakusongeza, lakini nitakuomba tu kitu kimoja. Yule mchungaji umepewa, muheshimu. Bwana asifiwe. Heshimu mafuta yake. Unaweza hisi ukikuliwa na shida, kumbe ni kukosa kuheshimu mtumishi wako. Nataka kukuasa nikikwambia ni vyema mwenye Mungu ameweka mbele yako. Haujaitiwa kila mchungaji, lakini mwenye umepewa, tii yeye, muombee na mtasonga mbali. Ubarikiwe sana. Mungu akutende mema na makuu na ukue na wiki njema. Amen, amen, amen.
Watesi wake, matendo yako
Nainama mbele zako, ewe Bwana wa
Jeshi. Nainama mbele zako, ewe Bwana wa majeshi. Wimbo mzuri sana wa mtumishi Grace Mwaniki, na huo wimbo unanibariki sana. Najua Mungu amekuwa pamoja nanyi, umekuwa na wakati mwema. Najua Mungu ana kusudi njema na maisha yenu. Na Gertrude, barikiwa kwa sababu ya ukipelekana nasi online. Mungu azidi kusimama nawe. Wapendwa, natumai mtumishi amekupatia injili, amekupatia neno, lakini zaidi nakuja kufundisha jambo. Watu huwa wanasema hivi duniani ya kwamba kila mtu duniani kuna mtu anafanana na yeye. Na mimi leo nimekuja kukufundisha kitu ya kwamba Mungu alitengeneza substitute. Yaani ukileta kinyuriro kidogo, basi Mungu hana hasara, atakuwa tu ako sawa. Basi leo nataka kuongea juu ya hivyo. Jiulize swali moja. Kwa nini wanyama ambao hula wanyama wengine si mmoja? Simba, kuna chui, nadhania wale wanakula wanyama hata siwezi hesabu wanyama wenzake. Ambao wanakula nyasi si twiga peke yake, na si wale ambao huwa wanaitwa zebra, ni wanyama wengi kabisa. Mungu alikuwa na uwezo wa kuumba mnyama mmoja. Ukitazama kuku, kuna kuku lakini kuna aina zingine zinakaribiana na kuku. Kama ule mnyama anaitwa quail, wakati mmoja alivuma sana nchi yetu ya Kenya. Basi kwa nini Mungu aliumba vile? Aliumba pakiwa na substitute, kuna plan B. Leo hii nataka kufundisha ili wewe mwenyewe ukange vizuri mbele za Mungu. Ukikumbuka kwa milango za Mungu ni kama zile milango za makampuni zingine, huwa unapata watu nje wakigojea ama kuna kibarua. Yaani mbele za Bwana kuna wengine. Ili ukiwa katika hiyo ndoa yako, wewe mwenyewe kumbukange kuna wengine wako hapo kando, anaweza kuwa bibi mzuri sana. Usijiringe uone kana kwamba wewe ndo uko tu sawa, ufanye mambo kivibaya. Usijiringe uone kana kwamba ndo mume mzuri tu sana, huyo mke wako huwezi muona akiwa anaitwa bibi ya fulani. Ni vizuri nataka kufundisha kuna kuanga na plan B. Na hii nikiongea hivyo naongelesha hata watu wengine ambao plan A maybe imefail, nikukumbusha pia kuna plan B. Namaanisha aje? Unaweza kana pengine ulianza biashara ya kwanza ukauza mayai, ukaona kwamba haiendi mzuri, wacha kujali. Leo nakuja kukufundisha ujumbe ambao nimeutaga substitute. Katika mpira, mpira huwa umetengenezwa kwa njia tofauti. Napenda sana kuutazama. Wakati kwanza naona nchi fulani inacheza na nchi fulani. Tuseme Kenya wanacheza na ndugu zetu wa Tanzania ama wa Uganda ama Nigeria ama wengine. Wakati wanacheza vile huwa naangalia mambo mengi. Pale kando ya kiwanja huwa kuna vijana wengine wamevaa uniform lakini wamevaa uniform lakini wamezifunika kwa ndani kwa sababu sio wanacheza kwa kiwanja ndani. Wakizunguka zunguka, wakirukaruka kidogo, waki warm up, na hivyo ndivyo watu huwa wanasema wana warm up. Kumaanisha aliye ndani ya kiwanja anayecheza akikosa kuwa sawa, pengine akuwe asikii vizuri, ama pengine yeye mwenyewe acheze ni kana kwamba hataki kucheza, basi atatolewa kuletwa ambaye basi ako sawa. Na leo nikienda kusoma, nataka kukuonesha jamaa mmoja alijaribu kuchezea Mungu kidogo. Akaongelesha Mungu ati ni mimi peke yangu basi unichukue. Ni kana kwamba Mungu hana plan B. Mungu akamwambia fanya hivi, no problem. Plan B atakuwa hivi. Na huyu mtu tunamjua sana anaitwa Elijah. Lakini substitute yake aliitwa kama yeye Elisha. Tofauti tu ni hiyo J na A ikiwekwa S A S H A. Mungu akasema, unafikiria ni wewe peke yako? Akasema basi wewe kaa kando, Elisha atachukua nafasi. Nataka kuonesha hivyo ili wakati unapokaa na Mungu unampa heshima ambayo inamfaa. Kwa maana Mungu si mchezo. Shetani alisumbua sumbua mbinguni akarushwa, na hakuna wakati tumesikia mbinguni kumekuwa na upungufu ati malaika wamekuwa wamepungua kutoka shetani na wenzake wateremshwe, kwa sababu Mungu anajua kupiga hesabu zake vizuri sana. Ako sawa sawa, amepanga mambo yote kisawa. Nataka tuingie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19, First Kings 19 14 to 16. First Kings 19 14 to 16. Inasema vizuri. First Kings 19 14 to 16 inaeleza, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana. Sikia mtu akiambia Mungu ati Mungu, nimeona wivu. Mimi hata ukiniona hivi niko na wivu. Huyo mtu kiburi imefika wapi?
Anaongelesha Mungu na anamwambia Mungu, nimeona wivu nyingi sana. Mimi nimeona wivu. Alafu anasema namna gani? Nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waniondoe. Sikia venye anaambia Mungu, Mungu mimi nimebaki peke yangu, usidhani uko na mtumishi mwingine. Hawa wengine hawako, nimebaki peke yangu, mimi ndo niko sawa. Wengine wamefanya vituko, nimebaki peke yangu. Mstari wa 15. Bwana akamwambia, enda urudi njia ya jangwani la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme na Shamu, na Yehu awe mwana ni Mnishi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abelimehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Natumai umeshika yale maneno vizuri. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ni Elisha. Elijah. Elijah anaambia Mungu, Mungu, nimeona nimebaki peke yangu, hata chukua roho yangu. Sikia venye anasema. Anasema ni yeye amebaki peke yake, so hata anataka kuzibaki hata mmoja. Na Mungu akamjibu akamwambia, basi hivyo ndo unaona, fanya hivi basi. Pitia njia fulani uende uordain ama umwagilie mafuta, uteue ama utawaze hawa watu watatu, mmoja wawili wawe wafalme, mmoja wa Israeli na mwingine wa Yuda. Lakini watatu si akuwe mfalme. Huyo watatu ni akuwe mnabii in your place. Na anamueleza vizuri kwa niaba yako. Anamuonesha niko na mpango mwingine. Wacha kudhani sina mpango. Sasa utafanya hivi, muordain huyo asimame kwa pengo yako. Ukisoma hii hadithi sana utaona Elia historia haikumfurahisha. Maybe alikuwa nadhani Mungu angempembeleza. Akamwambia yeye, ni kweli umepitia magumu, wewe kijana yangu, mtumishi wangu, vumilia kidogo, sijui nini nini. Angedhani maybe Mungu angefanya hivyo. Lakini Mungu alimwambia hapana, kuna mwingine in your place. Hata sasa Elia alipoenda na amepatiwa kazi aende amuordain ama mteue ama mtawaze Elisha kwa niaba yake. Yeye alipofika pale alimrushia koti. So hata hataki, hana roho mzuri, afanyi kwa kupenda, kwa sababu alidhani kwamba ile kiburi alikuwa nayo ni yeye amebaki peke yake, kana kwamba Mungu atakwambia oh, kweli ni wewe peke yako, sijui nini au wengine. Hakuna. Mungu anamuonesha niko na wengi nimejifichia. Mungu akamuonesha hata kwa niaba yako utatoka, patakuwa mwingine tu. Mungu akamuonesha hajapungukiwa. Naye Elia alipofanya hivyo, alimrushia koti. Hata Elisha ndo alianza kumpembeleza. Biblia inasema akampembeleza. Yaani huyu ametumwa kuje akufanye mnabii, lakini unampembeleza kwa sababu hafanyi kwa kupenda. Mpaka anampembeleza, mtu wa Mungu tafadhali niruhusu nikufuate, lakini ukiniruhusu nikufuate, wacha niende niage watu wangu, watu wetu, na niposa nikufuate. Elisha anaaga tu anamfuata. Kufuata Elijah, Elijah akiendaenda kidogo anasema hapana, fanya hivi. Elijah anasema fanya hivi, wacha toka hapa usiende na mimi, kwa sababu huyu hakutaka kuandamana, hakutamani kuandamana na Elisha, kwa sababu yeye hakuwa amepanga ya kwamba anataka mwingine asimame katika pengo. Roho yake haikufanya vile kwa kupenda, si kana kwamba anatawaza mwingine, kwa maana ameamua aachilie hiyo space, hiyo nafasi, bali anafanya kwa uzito. Lakini Mungu akamuonesha niko na substitute, ninakuanga na substitute ako sawa. Kwanza ana warm up, anagojea tu kidogo ucheze kidogo kidogo vibaya uingie. Hii jumbe ikanakiliwa kwa Biblia. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anataka kukumbusha kitu kimoja. Wakati unapopata nyadhifa yoyote, unaingia katika position yoyote, unafaa kukumbuka kama we ni Elia, kuna Elisha anaweza ingia katika mwanya huo.
Kama wewe mwenyewe ndiye Eliya unakumbuka, ama nibadilishe majina, kama wewe ndiwe Vashti unafaa kukumbuka kuna Esther. Unafaa kukumbuka kama wewe ni Sauli kwamba kuna Daudi ambaye anaweza simama katika huo mwanya wewe ukikosa kukaa sawasawa. Hili neno likinakiliwa ni kwa sababu Mungu alitaka kuoneshana hajapungukiwa na mipango zingine. Hata wakati Musa alikosa kufanya mapenzi ya Mungu, alimwambia mwenye ataendeleza hapo ni Yoshua, akamuonesha niko na plan nyingine. Na maanisha namna gani mpendwa? Unafaa kukaa maisha mazuri na Mungu, unafaa kufurahisha roho wake Mungu, unafaa kupelekana na Mungu, maana usipofanya vile kuna your substitute, kuna mwingine kama wewe. Usijione kana kwamba wewe ndio uko sawa. Umepewa mke mrembo, yule ambaye ako na tabia nzuri, ana utu, mcha Mungu, ambaye anaomba Mungu. Yule mke kila wakati akipiga magoti analia kwa sababu yako. Kila wakati akiwa anaongea akiwa na uchungu mwingi kwa yale madharau umemfanya, yale maovu umemfanya. Wewe nataka kukuambia kuna your substitute, ubadilike ama utajipata Eliya wewe, kuna Elisha. Nataka kukumbusha hiyo jumbe. Unaweza dhani ya kwamba ukimwacha ama ukimutupa ama ukiondoka hata kuwa sawa, na kuambia kitu kimoja, watoto wako wanaweza mwita mtu mwingine baba. Wewe ukiwa katika kaburi umeondoka kwa sababu ya tabia zako mbaya, unaweza pata watoto wako wanamuita mtu mwingine baba na wakae pale, na kama ulidhani wataishi kwa nyumba yenyu, upate yule amemchukua, watoto wamempenda huyo wa pili, maana hawatesi, anawashughulikia mpaka wamekuwa kana kwamba watoto wake wanamchagua yeye ndiye baba kukuliko wewe. Ni kwa sababu roho yako imejawa na kiburi. Nataka ungebadilisha uanze kuwa mtu mwema, kwa sababu your place inaweza chukuliwa na mtu mwingine. Unaweza kuwa na mdharau your boss kwa sababu yeye mwenyewe tu unaona ni kana kwamba umepata kiburi, maana umesonga songa, una mdharau na sao hiyo position yako, panaweza kuja mtu mwingine ukuwa unatazama hata hiyo ofisi ulikuwa unaingia, ukiingia venye unataka, ujipate hata kwenda pale unatafuta appointment kuingia kwa hiyo ofisi, mpaka pale security unaangaliwa kwanza, unachunguzwa. Ulikuwa staff, unaingia mpaka mahali pameandikwa staffs only, lakini unapata kutoka sasa hauingii, mwingine anaingia kwa niaba yako. Elijah, kumbuka kuna Elisha. There is a substitute, anaweza kusubstitute wewe. Usijipige kifua. Mara nyingine huwa naona watu wanalewa na uongozi. Wewe unajiona umekuwa kiongozi, umechukua mamlaka. Hiyo ni ujinga mtupu. Usilewe na mamlaka wala uongozi, kwa sababu Eliya kuna Elisha. Unafaa kukumbuka kuna your substitute ukikosa kufanya vizuri. Kiburi kipanda, neno la Mungu linasema ya kwamba nimeona wivu mwingi. Wivu ukisonga sana ni hatari. Wakati naye yule ambaye alikuwa na maringo mengi alijulikana kama Vashti, anaitwa na mfalme, anaona juu ako na sherehe yake, anakosa kwenda ya mfalme, alitafutiwa mwingine. Biblia inasema sheria ikabadilika. Sheria zinaweza badilika, mpendo, ujipate pengine wewe ni mwanamke unamfanya vibaya mume wako, na kuhakikishia sheria zinaweza badilika, ujipate ya kwamba Vashti hako tena, ni Esther anaongea, Elijah si yeye, sasa ni Elisha. There is a substitute huwa karibu. Mungu hakukaa na njia moja, maana alijua watu wanaweza jiringa, mtu anaweza jiona ni yeye peke yake. Tazama hata Biblia zinatueleza Yesu ni mwana wa Mungu, na Biblia inasema ya kwamba mwanae wa pekee, lakini ametufanya wana. Ni kwa nini Mungu aliona anafaa kuwa na watoto wengi? Hata kama position ya mtoto alichagua asiwe na Yesu peke yake, anataka kuwa na watoto wengi. Mimi na wewe tumefanyika hivyo. Inafaa kukukumbusha kwamba Mungu ameshajipanga, anakuanga amejipanga. Usicheze Bwana. Kama uko kwa hiyo kiti cha uongozi, wewe ni mtumishi, wewe ni kiongozi, si nafasi umepatiwa ya kutumia wengine vibaya. Unafaa kukumbuka Elijah kuna Elisha. There is a substitute. Nataka kukuambia hapo kando, angalia kiwanja vizuri, utaona kuna mtu ana warm up. Kama unajiona wewe ni namba 8, unajua kucheza mpira, unaanza kujifanya fanya kidogo.
Hapa katika kiwanja, angalia nje, kuna namba 9 pale pia na warm up, akitaka apatiwe nafasi aitumie vizuri pia yajulikane. Kama we ni mwimbaji unaingiwa na maringo kwa sababu unaimbanga unasema ya kwamba umeingiwa na maringo, unakosa kumuona Mungu. Angalia kwa kiwanja kando, kuna mtu anaingia studio akijaribu kuachilia wimbo ama aone ama ataingia ile nafasi, na kuambia Elijah kuna Elisha, kuna substitute. Usijione ati wewe mwenyewe ndio unajua kuhubiri vizuri, ati ukikosa kuitwa mahali pale, nani anahubiri kwa level yako? Nani ambaye anaimbisha? Kuna ujinga huwa kwa watu wengine, anasema sitaenda kanisani nione worship, nani ataongoza? Sitaenda nione vyombo, nione hiyo keyboard, nani atacheza? Sitaenda kanisani mule, wacha nione ya kwamba nani ataongoza kwaya. Nataka kukuambia Elijah kuna Elisha. Sikia hata majina zinakaribiana. Elijah anaambiwa wewe kama unataka kukaa kando kaa. Kuna mwingine ana warm up, kuna mwingine anataka hiyo space, kuna mwingine anatamani hiyo nafasi. Wewe kaa kando kama unataka. Na kueleza wewe mwenyewe unanisikiza, ni mahali ambapo unafaa kujipima sana, uchunguze. Angalia katika milango za Mungu, kuna wengi wanajipodoa wakitaka wapendwe. Kuna wengi ambao wanatafuta mavazi mazuri, wanazinyosha pasi vizuri, waone ama wanaweza pendwa. Kwa milango za Mungu kuna wengi wanaoga sawasawa wakitaka kupendwa, kwa maana Mungu anajua kuna Elisha anajaribu kupata nafasi na kueleza namna gani usijiringe katika kiti chako. Kuna substitute, there is a substitute. Kuna mwingine hapo kando ambaye anatamani, ukidhani ni wewe tu unaweza oa huyo. Mwingine alimwambia mke wake, mimi nilikuwa kwa kuonea huruma, maana niliona nikikuacha utajinyonga. Hiyo ni uongo mtupu. Ungemwacha ungepata kuna mwingine angempenda kando, hapakosi. Hapo kando kuna mwingine ambaye ako hapo kando, Elisha ako area. Hakosangi kuwa Mungu anajua yuko. Na ndipo sasa Sauli wakati alipojiona Mungu alisema ako na Daudi, na kuambia Mungu ako na mpango mwingine, ako na mpango mwingine. Wewe chunguza, ukiona hivyo afadhali ubadilike, usipate nafasi yako imechukuliwa na mwingine. Ni watu wangapi hivi? Mtu aliulizwa na kijana, kijana akakuja akamwambia, mimi nimemuomba Mungu na nimeona we unafaa kuwa mke wangu, kama ungeitikia tu tunaweza fanya harusi tuoane. Naye msichana anasema hapana, mimi sikutaki, kwa maana hana pesa. Akimkataa juu hana pesa, anapata hapo tu jirani yake alikuwa naomba, hajali ama ako na pesa ama hana. Anasema yeye hatakatai, anaitikia tu. Nasema namna gani mpendwa, you need to be careful. Usijiringe, usijiringe, usiwe na wivu aina ingine. Kuna mtu ana wivu mwingine mbaya sana, mpaka ana provoke mambo mabaya. Kuwa na kiasi mpendwa, kuwa na kiasi katika hasira, kuwa na kiasi, kwa sababu hasira na wivu hizo ni vitu viwili ambazo huwa zinatuma mtu anguke. Kitu kingine ni kiburi, pride. Wakati mtu ako na hasira, ako na wivu mwingi, ako na wivu mwingi ama hasira nyingi, ama ako na kiburi kingi, pride kubwa, huwa anajipata namba 2, anachukua nafasi, anajipata kuna plan B inapata nafasi. Na kueleza namna gani ni jukumu lako ujukumike, ni wakati wako utazame kwa njia hii, ujue there is someone anaweza simama on the gap. Usijione mrembo sana. Vashti alijiona ndiye mrembo, Biblia inasema alikuwa mrembo, lakini Mungu akatuma kuchaguliwa mrembo wa warembo. Biblia inasema ya kwamba wasichana wote walio warembo, wasichana wote bikira waletwe pamoja, kisha mfalme akatafute yule mrembo katikati ya wale warembo. Akapata yeye alijiona mrembo, kumbe kuna mrembo katikati ya warembo. Naeleza namna gani mpendwa, usijipige kifua ukijiona kana kwamba wewe ndiwe. Kiburi isipande nje, kuna substitute ana warm up, ana warm up. Usione ya kwamba mimi nitaacha kutithe. Hii tithe pastor siku hizi anatuhubiria sana, akituingilia sana, nitaacha kulipa fungu la 10, nione atafanya mambo zake namna gani, sitalipa. Na mimi ndio huwa natoa nyingi huko kanisani, mimi ndiye natoa maelfu, mimi ndiye nasimamanga na huduma hii, mimi ndiye najenga, mimi ndiye nafanya hivi. Pastor akisema mafuta, mimi namwekea gari, mimi nalipa hivi, sitakuwa nafanya, nione venye atakuwa nafanya. Wewe wacha kutumia ujinga, maana kando Elisha Anagojea. Elisha aliposikia ameitiwa kazi ya Mungu, Biblia inasema ng'ombe wake wote, si mmoja, ng'ombe wake wote akawatoa, ng'ombe wake wote. Ni kwa sababu yeye mwenyewe hajali hata kama vitu zote ataachia Mungu, atazilose kwa sababu ya Mungu. Kuna mtu hapo kando hajali wewe unasema utatoa fungu la kumi, mwingine ako very ready kupatiana ploti yake kanisa ijengwe, mwingine ako very ready kupatiana nyumba yake ifanyike kanisa, mwingine ako very ready kusupport hata mtumishi ende ng'ambo, bora injili iendelee. Hapo kando kuna Elisha. Wacha kujiona kiburi, sipande na wivu, kana kwamba unajiona ni wewe peke yako, na kuambia there is a substitute. Kuna substitute, kuna yule ana warm up, anainua mkono juu akicheza cheza kidogo, akigojea tu apatiwe nafasi. Naye Mungu wetu amekaa kama kocha hapo tu akitazama yule ambaye katika kiwanja atalegalega, yule katika kiwanja atakuwa mzuri, amwambie toka. Yule ambaye anaona na warm up ako sawa, amwambie wewe naona uko sawa, ni kama uko ready, ingia ndani. Na kueleza namna gani, usicheza cheze tu. Unakaa na msichana unamwambia utamuoa, unachukua mwaka mmoja tu wa kumtupia, mwaka mzima haumuoi, mwaka wa pili haumuoi, wa tatu humuoi. Unaweza jipata ukifikiria wa nne ndio utamuoa, huo wa tatu ukiisha, kuna mwingine amejipanga tu tayari, ameona huyu miaka yake imesonga sana. Msichana mpaka anaanza kuogopa, anajiuliza ninazeeka sasa na sikai kuolewa, itakuwaje? Unaweza jipata hapo Elisha akichukua nafasi na kueleza namna gani, sijakuja kukushtua, lakini nimekuja kukurausha ili wewe mwenyewe usijione peke yako, usijione mrembo peke yako, usijione wewe ndio uko na nguvu zaidi. Kuna wengine wanajiona ya kwamba wana uwezo, na wale wa kisasa wanasema kivimoda, wale wanajiona kana kwamba wako sawa, wako na nguvu, wameunga, wako sawa sawa. Nataka kukuambia hapo kando kuna Daudi, hata kama hajaunga mzuri anajua kurusha mawe na kueleza namna gani. Kuna your substitute, usijione. Wakati Goliathi alikuwa anaongea watu wanatoroka, alijiona yeye ndo kusema, alijiona yeye ndo anasema, yeye ndo ako na nguvu, yeye ndo ako na uwezo, yeye ndo mjanja, vita ako sawa. Akaona kama ni ngumi boxing ako sawa, akaona kama ni taekwondo amenyorosha watu wa taekwondo, akaona kama ni wale wa judo aliwapiga wote, akaona kama ni wale wengine wamejifundisha style zote amejua kuwanyorosha, akaona wale wa wrestling akakumbuka aliwamaliza, akafikiria ni hivyo, akasahau hakumaliza wa kurusha mawe, akasahau hajapatana na wa kurusha mawe. Na kueleza namna gani there is a substitute, mtu ako sawa. Unaweza dhani ya kwamba sauti yako ndo mzuri juu ni soprano inashika wote. Kuna mtu anaguruma mzuri, ana bass kiguruma, hapa hitajiki bass, hapa hitajiki bass speaker, maana ako sawa. There is a substitute, mpendwa. Juanga kuna mwingine hapo ako tu sawa na warm up. Weka vizuri, usiseme mzee wako amezeeka, haezi jipanga, haezi oa tena. Wacha kuona hivyo. Huyo mzee wako unaweza kuwa unaelezea ukisema kama hajaokoka. By the way, hawa wazee hawajaokoka, muangalie vizuri. Unaweza kuwa unamuoneshana, unasema unajua yule mzee alikuwa mzee wako, akipita na gari hivi akiwa na mwingine, na alikuwa wako, kwa maana ulimkosea. Sisemi watu waache wake zao, sijasema watu waache waume zao, lakini nakufahamisha kitu kimoja. Kumbuka sheria ilibadilishwa wakati wa Vashti. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekataa kusimama katika pengo. Usipush mambo mpaka pale. Kuna wakati mwingine mpaka majirani, mpaka wale watu wa familia huwa wanaambia mtu, huyu mume atakuua, huyu mtu kuliko akuue na tunakuhitaji, achana na yeye tu. Wanampush mtu mpaka anaona kweli hiyo pressure imezidi, kwa sababu wale watu wao wanamwangalia kimtu wao, hawamwangalii kulingana na verse ya Biblia, hawamwangalii kwa maana pastor aliyesema. Wanampush mpaka mtu anakuondokea. Watu wengi wamerudi kuona uchungu wa kitu kikiondoka. Na gari ni ya kukopa ama ni pikipiki ni ya kukopa, lakini ukikopa hiyo basi unajiringia watu wote. Kazi yako ni kuzunguka na wasichana, hata ulipi. Ukisema ni yako, unasahau kuna mwingine pia ni substitute, anaweza jichukulia ile gari.
What do I say? Namaanisha hivi, ni vizuri kuwa cautious ukikumbuka kuna kuanga na mwingine hapo tu. Hapo hapo kando. Wewe ni pastor ukijiringia watu kwa maana wewe ni pastor tuko na anointing ya kwamba unawatumikia si kana kwamba kama mapenzi ya Mungu, unawatumikia kwa kiburi, kwa maringo, unawatumikia kwa wivu mwingi, kwa hasira zako. Angalia hapo jirani, hapo kuna kanisa nyingine ambayo Mungu anaweza waelekeza pale. Ukiona wewe mwenyewe haufanyi kazi vizuri, chunga sana, kwa sababu kuna substitute. Wakati ambapo Eli alikosa kuangalia watu kimungu, akakosa kuonya watoto wake wache tabia mbaya, waache zile mambo za usherati, waache kuchukua wake za wenyewe na kufanya mambo ambazo si nzuri mbele za Bwana. Alipokataa, Mungu aliamua kupanga vile ambavyo atasimamisha Samueli. Mungu alijipanga na Samueli. Usitake Mungu ajipange na mwingine, wacha Mungu akuwe wewe ndio mpango wake, ni kwa sababu roho yako ni nzuri mbele za Bwana. Daudi akijua hivyo, wakati ambapo alikuwa anasikia amekosea, alikuwa anasema afadhali angue kwa miguu ya Mungu, asikizane na Mungu kuliko akuwe mbali na Mungu. Leo hii kama ungejifundisha kwa ile njia, wewe mwenyewe ni afadhali you make sure kwamba mienendo yako, vile unanena, ambavyo unakaa, unapelekana kama kusudi na mapenzi ya Mungu. Laiti kama ungefahamu vizuri ya kwamba Mungu ni yule ambaye anakuanga amejipanga kila wakati. Jiulize swali, kwa nini Mungu alimuumba mtu siku ya sita? Kwa maana aliumba kila kitu kinahitajika kabla. Mungu huwa anajipanga mapema, huwa anajipanga mapema. Wewe sio mpango tu, you are not the only plan of God, lakini Mungu ako na mpango mwingine na mwingine na mwingine. Ni wakati wako jukumike, usimame katika pengo, kwa maana usiposimama kuna mwingine anaweza simama katika ile pengo. Daudi anajua ya kwamba Mungu anaweza jipanga na mwingine, kwa maana alikuwa ni Sauli akaondolewa akawa ni yeye, akajua hivyo, naye akajaribu vizuri venye atakaa mbele za Mungu ili uzao wake uchukue ile nafasi na kufahamisha namna gani. Kumbuka Elijah, kuna Elisha, kuna substitute wako. Ukikumbuka hivyo, kama ni bibi utamwangalia sawa, kama ni watoto utawaleza vizuri, kama ni mume utamwangalia vizuri, position yako utafanya vizuri ambayo Mungu amekupatia, kwa maana kuna mwingine anaweza simama kwa pengo. Mungu awabariki sana. Pendo barikiwa sana. Philip barikiwa sana. Nyinyi wote mmetufuata online, hata kama siwataji kwa majina. Mungu azidi kuwabariki na kusimama nanyi kwa njia kubwa sana. Nyinyi ni watu wa maana sana. Nyinyi ni watu wa maana. Na Mungu abariki, awazidi kuwabariki. Hata ndugu yetu Dickson barikiwa, anasema amen, amen, amen. Wow, mtumishi, new revelation. Bwana apewe sifa na akuzidishie. Wow, wow, amen, nimebarikiwa. Mungu akubariki zaidi na kuinue sana, akufanye kama ambavyo angetaka, kwa maana Mungu anakusudi na maisha yako, na Mungu azidi kuinua. Na nyinyi wote ambao mmekuwa mkitupatia ujumbe, Mungu awabariki. Tena Heritage Mwoni nasema amen, mtumishi Mwaniki abarikiwe sana. Hiyo neno imenibariki sana. Leo ni moto kweli, hata leo siendi church. Hauendi church tena. Barikiwa sana na Mungu azidi kubariki. Lakini kanisani pia enda mahali pale pia kunahitajika, kwa maana unaweza sikia neno mahali hapa, lakini pale pia utapeleka sadaka zako, pale utasifu Mungu, utaabudu na mengine ambayo pengine hapa hatufanyi, Mungu atazidi kufanyia. Mungu azidi kukubariki na kukumbuka kwa njia kubwa sana na kuneemesha katika mambo yote. Neema ya Mungu izidi kuwa pamoja na. Wacha tuombe kama ungependa kuokoka. Najua Mungu atapata kusaidia. Kama unapenda kuokoka, wacha tuombe. Sema nyuma yangu: Baba, katika jina la Yesu, nimeona makosa yangu, natubu, naomba unisamehe, ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima, nami nibaki kuwa wako na wewe wangu siku zote. Nipe Roho Mtakatifu ukae pamoja nami siku zote. Kwa jina la Yesu naomba, amen. Wacheni na tuombe tena. Baba, nakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Kila mtu ambaye limefanyika kumbariki na kushukuru, hata lile mtumishi Thuku, hata mtumishi Mungai, na hata ambao baba wengine alishiriki mbele yangu. Baba, kila mtu ambaye amebarikiwa na kushukuru juu yake. Inua watu wako zaidi ya kufikiria kwao, uwatendee mambo mema na ya kiajabu. Tuneemeshe na tufanikishe katika mambo yote, maana unatudhamini. Ni asante maana umeshughulika juu yetu na utazidi kushughulika. Na yote ambaye amesikia, wacha neno limsaidie akuwe kama mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba tena na kuamini. Amen. Mungu azidi kukubariki na kukuinua, kwa maana ni Mungu, na Mungu azidi kukuinua. Na tena ukitaka haya mahubiri, pengine hukupatana nayo kuyasikia vizuri, Kuna YouTube unapatana nayo pale, unaenda unapatana na mahubiri haya yote. Ukikaa kama ambayo umeyasikia leo, pengine wiki hii kabla hata haijaisha atakuwa ameshaingia YouTube tayari. Unapata katika YouTube ya Vincent Amara, unapata pale, na mengine pia unapata katika YouTube page yangu Apostle S Mwaniki, na vile vile hata kuna YouTube ya mtumishi wa Mungu Thuku pia unapata. Ukianzia ya Amara unafuata, unapata kila mahali, na Mungu anabariki. Kama unataka kusupport uimbaji wangu, hiyo hiyo YouTube utazipata na utapata kubarikiwa. Siku hizi mpaka niko TikTok, lakini TikTok ni kuweka kidogo tu kwa sababu at least kuamsha amsha na kupelekana na miaka, staki kuwa nyuma ya mambo venye zinaendelea katika dunia. Mungu awabariki na wainue sana. Shalom, barikiweni sana.